Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Eh bana, inakuwaje? Jina langu ni Shafii Da Honest. Eh bana, lakini leo studio siko peke yangu, niko na program manager Sudawaya Official. Tutapiga stori kadhaa kuhusiana na maandamano ambayo yanaendelea nchini Kenya. Eh bana, program manager, inakuwaje mzee?
Naam, naam. Kama kawaida.
Unyama?
Ah, unyama sana.
Eh bana, nafikiri umeona maandamano ambayo yanaendelea mtandaoni nchini Kenya. Wewe kama wewe, baada ya kuona unashauri nini? Of course, kwa sababu tumeona pia mambo ni mengi.
Ah, kiukweli mambo ni mengi na Kenya watu bado wanazidi kupungua japo wanapungua kidogo kidogo, lakini kiukweli yani uongozi unatakiwa utende haki kwanza, uwasikilize kwanza raia wao, afu then mambo mengine yanaendelea. Kama ni swala la kodi wakae chini, ni swala la kudiscuss tu na ni kupunguza. Inawezekana ni kitu kidogo tu ambacho kimesababisha ili raia wakaandamana kiivo yani.
Yeah, kabisa. Of course ni kweli, unajua bwana program manager, unajua sometimes issue za kodi zinapelekea kuhappen vitu vingi kama ambavyo tunaona leo Kenya na tuliona pia kama pale Kariakoo, Mwanza, yeah, of course haya masuala mazima ni ya kodi.
Yeah. Kariakoo, Mwanza, yeah.
Sasa hivi hauoni kama itakuwa ni hatari endapo serikali haitoangalia kwa jicho la tatu kuhusiana na masuala mazima ya kupunguza kodi? Huoni kama itakuwa ni maafa sana au wewe unaonaje hapa mzee?
Ni kweli maafa yatatokea na yanatokea kwa sababu hata kiongozi mkuu yeye hajaangalia nini kifanyike na bado anaongeza askari kudhibiti maandamano, na sidhani kama anadhibiti na ni bali anaongeza tu maandamano. Ni swala yeye ni kutamka tu bana, yeye mazingira yako hivi, tutakaa tutajadili nini kifanyike, au apunguze kasi alafu akae na wabunge wake na kulipitisha hili swala hili, je, lifanyike kitu lifanyike, je lipungue au lisipungue? Lakini ni kwanza anatakiwa nini awapunguze kwanza na raia wao hasira, na zipunguze hasira za raia wao, akubali na matokeo alafu na mambo mengine yaendelee.
Ah, lakini mzee, kuna video moja ambayo nimeicheki, nimeona washikaji wameingia bungeni wakafanya fujo. Unajua ile vipi kama Bongo wangefanya ile issue, manake kuna watu nimesikia kwamba mwanangu Bongo na sisi tungefanya kama hivi nini, unajua sio kipolepole mwanangu, manake yeah,
Ni kweli lakini ni Bongo tuna kitu kimoja, tuna uoga wa kufanya jambo. Ni baadhi tu ya maeneo wanaweza wakafanya, lakini ni wengi tuko tuna uoga na hatuwezi kufanya kitu kama walichofanya Kenya.
ndio. Ese, kuna mshikaji wangu yupo Kenya na nilipiga naye story naye akanambia kwamba mwanangu huku sasa design kama mambo yameshakuwa mazoezi, natamani hadi arudi Bongo kwa sababu noma sana, kwa sababu aliniambia kwamba tumeona Kariakoo maduka tu yamefungwa nini Mwanza, lakini bwana kitu ambacho kinaendelea huku. Lakini pia kuna video ambayo nimeiona bwana program manager balaa sana, mabomu ya machozi yanarushwa nini, watu wanakimbizana bado noma sana mpaka naona hadi jeshi pia jeshi.
Mm. Tena na mabomu ya moto yanatoka yani. So sio kipolepole mpaka askari mmoja yule kaka yake ashauawa na analia, lakini lakini eh, ile bwana kimemkuta kitu kibaya sana na analia sana, namlilia sana kaka yake.
Ah, of course ile video niliiona ndio. Hivi ilikuwaje ile mzee? Anaonekana alikuwa ni mtu wake wa muhimu sana.
Eh, ni mtu wake wa muhimu, lakini na isitoshe hata yeye hajapendekeza nalo na kitu hiki ambacho kinatokea leo hii hapa Kenya.
Da, noma sana bana. Eh bana, poleni sana wenzetu wa Kenya kwa sababu of course maandamano yamekuwa makubwa kila kona ya mtaa watu of course amani hakuna. Poleni sana. Of course tuwatakie of course tuwaombee sana kwa sababu yeah, kila kitu ambacho kitakuwa kinaenda.
Tuwaombee sana yaishe, yaishe salama na watu wasizidi kupungua.
Yeah.
Ishote tu uongozi ukae chini, akubali na matokeo hivyo.
Noma sana. Eh bana, of course tutaendelea kukujuza kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye maandamano huko nchini Kenya kama ambavyo nimekujuza. Leo studio siko peke yangu, niko na program manager kutokea Shafii TV Online. Lakini kubwa tuchukue time hii kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV, lakini pia tuwakumbushe wale wote ambao bado hamja subscribe, basi hakikisha unabonyeza subscribe, maandishi ambayo yako chini ya video hii, na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na kila updates ambayo tutakuwa tunaidropisha on time. Lakini pia Usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii. Kama haujamfollow program manager, basi hakikisha unamfollow katika mitandao yake yote ya kijamii kama Sodawaya Official, lakini pia unaweza ukanifollow pia mimi kupitia mitandao yangu ya kijamii kama Shafii The Honest YouTube, Shafii TV Online. Bana, sisi hatuna la ziada till next time. So tuwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia Shafii TV. Program manager, kama una chochote ambacho ungependa kumalizia kabla hatujawaaga mafansi, unaweza ukapiga na story pia.
Sina mengi ya kuwaambia, lakini ni kikubwa tu tusapotiane, tuingie kwenye YouTube channel, tusubscribe, tucheki. Tuna vitu vingi sana vina trend kwenye dunia na baadhi ya maeneo mengine, lakini tusisahau kusubscribe pia na kucomment. Tuna vipindi vingi sana. Ndio hivyo tu, karibuni lakini.
Yes, true that, true that. Of course pia nilikuwa nataka nisahau kama kuna maoni yoyote basi tuandikie hapo kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. Bye bye, Ivan.